Dozen Selection.
Jamani, ndugu zangu, kwema, poleni kwa kusubiria kwa muda mrefu, nadhani kwa sababu ya kugongana gongana kwa taarifa kama ambavyo nimewaelezea. Watu wengine wanasema kwamba mlikuwa mna kazi mbili mbili za kwenda huko kwa watu wengine. Kwa tulijua probably kama ambavyo ratiba mpya nilipewa kwamba saa 7 sisi kuja saa 7, ndio maana nadhani vitu vimekuwa kama ambavyo vipo, lakini nadhani tusameheane kwa hilo. Niliyoko mbele yenu hapa naitwa Sweetbert Charles ama ABBAH Process, jina langu la ugali, lakini hapa nimesimama kama CEO wa ABBAH Music. Niko na mapartners wangu PMP Pama na Pozi, tupo na Kapipo, tuko na msanii wetu Platform. Tunashukuru sana kwa kuitika mwitikio wetu. Basically leo tuko hapa kwa sababu ya vitu kama viwili vitatu vikubwa kabisa ambavyo sisi tunaamini kwamba tulikuwa na kila sababu ya kuwaita ndugu zetu tuviaddress hivi moja kwa moja kwenu ili mpate kujua na vitu kama hivyo, tuone na mjue ambavyo vitu vinaendelea kwa upande wetu. So kama ambavyo najua, nadhani sikuwahi kuweka official kwenye media kama hivi kwamba kuita waandishi wa habari kama hivi kujua kwamba mimi nafanya kazi na platform. Sasa hivi nafanya kazi na platform kwa takriban miaka miwili sasa, eh? Miwili sio? Miwili huu nadhani tunaingia mwaka wa tatu Mungu akijalia. Miwili, lakini tumekuwa tukipambana hapa na kule kuhakikisha vitu vinakaa sawa, na kama ambavyo mnaona kijana wetu Mungu anamfungulia milango, anasogea as the days goes. Kwa hiyo tuko mbele yenu hapa kusema kwamba kesho tarehe 14 mwezi wa 7 tutatoa single. Kesho asubuhi sana mapema tutatoa single, lakini sio single. Single hii iko chini ya mwamvuli mkubwa kabisa wa EP, kwa sababu lengo kubwa ni hiyo EP ambayo tuna plan kutoa saa hizi. Hii EP itakuwa ina nyimbo 6. Katika hizi nyimbo 6 za kwenye EP hiyo, nyimbo ya kwanza inaitwa, nyimbo ya kwanza ambayo ni Ananipenda, Marioo featuring Platform featuring Marioo, ni nyimbo ambayo tayari ilishatoka. Ndio nyimbo ya kwanza kutoka katika EP hiyo. Leo bwana, kwa hiyo EP ina exclusive ya nyimbo 5 exclusive ambazo mimi nazijua ila nyinyi hamzifahamu hizo 5. Nyinyi nyimbo ambayo mnaijua ni hiyo nyimbo moja ambayo nashukuru Mungu imetoka, imefanya vizuri kabisa kama ambavyo mnajua Ananipenda is a big song obviously, bila kuisifia kwa sababu ni yetu, lakini tunajua hali halisi ni kweli nyimbo ya Ananipenda ni nyimbo kubwa, imefanya vizuri, ukiangalia imeshoot numbers and everything. Kwa hivyo EP hiyo itatoa single 2 kabla ya kudrop hiyo EP kama yenyewe, ambapo hizo single 2 ni kama nilivyosema, hiyo Ananipenda imeshatoka tayari, tunajua ni nyimbo kubwa, lakini kesho naenda kuachia the second single ambayo inaitwa Mtima. Hii Mtima ameimba yeye peke yake, hajashirikiana na mtu yeyote. Tunataka kuona sasa kama yeye tumetaka kuona yeye uwezo wake mwenyewe kusimama kwenye kitu kama hicho, kwa sababu kwenye EP nzima hiyo ndio nyimbo pekee ameimba peke yake, lakini nyimbo karibia 5 zote zilizobakia ameshirikiana na watu tofauti tofauti, kama ambavyo nimekwisha sema awali kwamba mwanzo hiyo nyimbo ambayo ishatoka tayari amefanya na Marioo, lakini amefanya nyimbo na Jux, amefanya nyimbo na Maua Sama, amefanya nyimbo na Tommy Flavour, amefanya nyimbo na Darasa kwenye hiyo EP. Kwa hiyo tunaamini EP hii ni EP kubwa sana na itazidi kuleta chachu katika industry ya muziki kwa ujumla, kwa sababu ni EP ambayo ina sound tofauti tofauti, umeona bwana, lakini ni EP ambayo imeshirikisha watu ambao wote tunajua historia zao tayari, washawahi kufanya kuleta doti kwenye kuweka doti kwenye muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo tunaamini EP hiyo ni EP kubwa sana, lakini lengo kubwa la kufanya hivi vitu vyote ambavyo sisi tunajaribu kuvifanya ni kuangalia namna gani ambavyo sisi Tunasaidia serikali katika namna ya kukwamua vijana wenzetu kutoka mtaani au kutia nguvu kwenye vitu ambavyo wanaviamini siku moja kwamba watafika sehemu. Kama unaona Platform ni msanii ambaye sisi tunamjua before sisi kuanza kufanya naye kazi, alishaanza kufanya kazi mwenyewe binafsi na ashakuwa na management tofauti tofauti. Unaelewa vizuri bwana. Kwa hiyo tunaona ni kijana ambaye alikuwa anapambana before, lakini sisi katika namna ya kuzidi kudumisha kauli ya kusema inabidi tupige kazi, na ndio maana tunazidi kutia support kubwa kwa msanii Platform na vitu kama hivyo, na tunaamini kwenye kipaji chake siku moja kitaweza kuleta majibu chanya na kitaweza kuwa na mantiki na taifa lake zima, kwa sababu watu kama sisi sasa hivi hatufanyi kitu kwa ajili yetu, tunafanya kitu kwa ajili ya the whole industry na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kumsupport au kwa kufanya kazi na msanii kama Platform ambaye tunajua ni full potential, atazidi kuongeza list ya wasanii wanaofanya vizuri katika industry ya Bongo Flava, na siku moja wataenda kutuwakilisha huko ambapo tunadhani tunajua wote wakienda kutuwakilisha huko tunasema kwamba industry imekuwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ninayo furaha sana au ninayo furaha kubwa kufanya kazi na Platform kama CEO wa ABBAH Music. Nimemwona muda mrefu. Muda mrefu nilikuwa naona kazi zake before ya kuanza kufanya kazi, na nimekuwa nikiappreciate anachokifanya before ya kuanza kufanya kazi, kwa sababu sio tu kwa sababu na appreciate kwa sababu nafanya naye kazi sasa hivi, lakini ni kwa sababu nimeanza kumuona akipiga mbanga zake before sisi kufanya kazi. So nina appreciate sana jitihada zake kwenye kufanya kazi kwake. Kwa hiyo kama nilivyokuambia leo tuna vitu viwili vitatu ambavyo tutakuwa navyo, lakini before ya kuendelea na vitu vingine naweza nikamkaribisha yeye mwenyewe pia Platform aseme ni jinsi gani yuko excited na album yake kutoka, lakini ni namna gani ambavyo anajisikia kufanya kazi na pengine management au watu ambao wanaweza, naweza kusema kwamba wanajielewa, wanajua wapi wanaenda na vitu kama hivyo. Pengine labda tusikize yeye feelings zake na vile ambavyo anaweza kuexpress.
Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
I hope wote tuko poa, lakini kwanza kabisa nitangulize samahani kwa sababu najua mmekuwa mkisubiri.